Bwana Kizinga, jana umemwona ndugu yako Dr.
Naam,
Mohamed Hamis ametoka na alizungumza baada ya kuachiwa kutoka rumande. Wewe ni shabiki wa mpira na kama shabiki, lipo ambalo limekugusa la kuzungumza kuhusiana na tukio la Dr. Mohamed Hamis, Dr. Mo?
Nimesikitika sana. Nimesikitika sana kwa kile kilichotokea. Ni huzuni kubwa mno kuona kwamba kuna watu wamekosa huruma, wamekosa ubinadamu, hawana utu. Huu mpira ni burudani, mpira ni furaha, mtu anaupenda kwa mapenzi yake. Hakuna asiyejua mchango wa Dr. Mo kwenye timu yake ile. Amekuwa anajitoa mara nyingi, anasafiri na timu mbalimbali, muda mwingi anakwenda sehemu mbalimbali, anaacha majukumu yake labda pengine ya familia, anakwenda kusapoti timu, anakwenda kuipa nguvu, anakwenda kuongeza hamasa. Lakini anajitokeza mtu mmoja ambaye amejawa na chuki na fitina katika nafsi yake, anakwenda kumkamata, anampeleka polisi. Kwa nini unafikia huko? We nani usiyejua kwamba mpira wa sasa hivi unahitaji, mpira wa sasa hivi kuna utani, mpira wa sasa hivi wewe, hii ni timu ya watu, ya wanachama. Umekosea usiambiwe, huyu amekusema, unamchukua unamuweka ndani. Hii ni mara ya pili mimi nimeshuhudia. Alikamatwa mara ya kwanza akapelekwa vituo takriban vitatu tofauti tofauti, kapelekwa saa 6 sijui saa 9 kaondolewa, kahamishwa saa 10, saa 5 usiku kahamishwa, kapelekwa kituo kingine. Kwa hiyo unakuwa unamsumbua mtu. Kwa nini mnafikia hatua hiyo? Ndio maana mara nyingi nasema wajifunze kutoka kwa viongozi wa Yanga. Hawana hayo mambo kwa sababu wanajua mtu atakapokosoa ndio sehemu ya kujifunza. Sababu sio kila mmoja anaweza kaona haya uliyofanya ni mazuri. Kuna mwingine kwa utashi wake na mtazamo wake ataona ni mabaya. Lakini wewe nani usipenda kukosolewa? Wewe nani usipenda kusemwa? Wanasema watu tofauti tofauti. Anasema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, utakuwa wewe bwana, wewe nani? Ha? Wewe nani usisemwe kwenye nchi? Umekosea usisemwe? Ah, wewe ni kiongozi mbovu. Aliyokusema Dr. Mo, mpaka sasa hivi upo. Mwindi sikakung'oa, sikakutupa kwenye kamati sijui ya nini ya bodi ya wakurugenzi humo, haumo. Amekutupa, jitathmini. Dr. Mo ametoa 250,000 kalipia Superdome ili apate jezi na apate kufurahia kuona uzinduzi. Lakini maskini ya Mungu hela yake imeliwa, ametapeliwa tayari. Hajapata jezi, hajafanya chochote, anafika tu anakamatwa kwamba umetoa kashfa sijui kiongozi fulani. Wewe kiongozi gani? Viongozi wanasema mangapi? Viongozi wa Yanga wapo, mashabiki wa Simba wengi. Huyu anamsema kiongozi wetu mpaka mwenyewe ukisikiliza unaumia, unatamani huyu mtu nimfanyeje huyu? Lakini ukifikiria unaona ndio mpira, kwa sababu sio wenyewe tunawatiaga nondo. Umeona bwana? Tunapita humo. Sasa wewe sio, umeelewa? Wengi wale Skariange kwa ameshawatia ndani watu wengi, si ndio? Mangungu je? Mangungu si anasema kila siku. Lakini watu wametulia, wanajua ni mpira. Watu wenye akili zao. Wewe nani unakuja unashikashika watu? Dr. Mo unamkamata unamweka ndani. Au umepata faida gani? Wewe unafikiri ndio umemaliza kwamba watu waanze kusema? Sisi tupo tunamsemea. Sisi ndio kama uko hujui. Sisi ni wale mashabiki wenzetu na tunapendana, tunafuatiliana. Wewe nini bwana, wewe jaribu tena.
Bwana, jana rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ametangaza watu wapya ambao watakuwa kwenye upande wake wa bodi na kurejeshwa kwa Barbara Gonzalez, Clatous Magoli. Mashabiki wa Simba wanaamini kwamba msimu huu unaenda kuwa wa kitofauti kwa upande wao baada ya hawa watu kurejeshwa.
Nimesikia ametambulisha, lakini mimi niko busy na wiki ya mwananchi. Kwa hiyo yeye atambulishe management yake vizuri tu, ili tuende tukawafundishe, tukawashone tarehe 16 tukapiga kwenye nyundo wa kichwa vizuri tu. Kwa hiyo kwangu mimi naona kawaida tu, kama ametambulisha, amevunja, yote ni kutafuta ujenzi. Kwa hiyo ajenge management yake ambayo iko vizuri, lakini tutakwenda kumwelekeza. Bado kuna vitu vingi sana watakao kujifunza kwa Yanga. Waangalie namna ya utendaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kuchagua watu tu sio kuchagua halafu wewe uko Kawe hao wako huku, hakuna usimamizi. Wewe chagua, utajua mwenyewe. Lakini sisi tunachokiangalia ni namna gani viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans wanaosimamia vyema mpira wetu, wanasimamia vyema klabu yetu, hawana migogoro, hawana tofauti. Wakikaa kwenye vikao vyao wanamaliza, wanacheka, safi, jambo linakwenda hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwa bado wapo kwenye ujenzi wa timu yao, bado wapo kwenye ujenzi wa management yao.
Kwa hiyo kama yeye amechagua watu wengine, nimeona huyo mtu niliyemzungumza hapo kamwagwa. Yeah. Na ni laana za Dr. Mo. Laana za Dr. Mo hizo. So namweka weka ndani mtu ambaye ana kuburi ya Mwenyezi Mungu. Akipiga dua haupo. Akupigia dua Dr. Mo. Usikute tu wakati ametoka tu kapiga simu Kigoma. Jamani mimi nimewekwa ndani, nani kakuweka ndani? Mtu mmoja hivi jaribu tena, sawa. Tulia. Watu wanakaa chini wanaanza kupiga ina daunaka kastajibu amina ami. Hauna kazi. Dua ya Dr. Mo hiyo mwamba yupo. Timua. Na sio Dr. Mo tu. Huyu ilifikia hatua kana wapanga watu. Alikuwa anataka muondoe na yule mzee. Unamuondoa nini mzee tarehe moja mwezi wa kwanza tu ana kazi, anaachia nafasi. Na huyu ndio kwa chanzo huyu. Gomba na gombanisha watu. Ndio maana amemuondoa kwa sababu ashajua fitina zake. Ila mzee baba naye ndio ujaze ndugu zako. Kajaza ndugu zake humo. Kuna yule ana jina kama dada yangu ndani. Kuna yule mzee mwenye nywele nyeupe ndugu yake. Wote kule mwisho yale majina yao kule ni Dewji Dewji kule. Wote katia ndani. Hii timu hii mwisho wa siku hii itakuwa ya familia ile. Lakini sasa semaga kwamba amenunua hii. Ah, ya familia, kumbe familia bwana.
Kwa wakati ya ndugu.
Sasa hivi tunataka tuwabadilishe majina. Mandala Dewji. Kisugu Dewji. Dr. Mohamed Dewji. Dosa Dewji.
Ah, Dosa shabiki wa
Simba huyo shenzi kabisa. Dosa Dewji, Mandala Dewji. Dewji. Dewji Dewji familia. Kakagua kwenye ule uteuzi. Ah, kule mwisho kuna wakina Dewji wangapi? Ndio utajua hii familia.
Na Dosa alikuwepo kwenye uzinduzi wa,
Ndio maana nakwambia Simba huyo kapigwa, lakini kalipia 250,000. Akapewa mshikaki mmoja na ugombania na Miraji mara moja. Hivi Yanga alibwela zake kwa kutengeneza matukio kama yale ajabu ajabu. Jezi ukatafutia tukio. Yaani jezi unaandaa kabisa tukio jezi na unawapiga watu 200,000. Na jezi hakupata. Dosa akatoa 250,000. Kalipia jezi, kalipia meza, kila kitu. Timu yake ile kapewa mshikaki mmoja na ugombania na Miraji mara moja. Alafu hata jezi hakupewa. Jezi wamekuja kupata watu wametoka Simba Gala si wapi, wavamizi. Wameingia bure hawakutoa 100 na jezi wameondoka nazo, wajanja. Wewe Dosa akamwangalia mshenzi huyu. Huyu asijifanye atung'onga achukue jezi yetu aende akafanyie vitu vya ajabu ajabu. Toka wakamtupa. Kaiba mpaka sasa hivi anaisha kulalamika. Dhuluma mlioifanya kunidhulumu jezi na nimetoa 200,000 itakuja kuwatokea puani. Wewe uko unatoa unajua kuna uongozi mzuri pale.
Bwana, shukrani Kizito.
Bana, asante sana.